Sallallahu alaihi wasallam asema, almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum ma yukhalilu, mtu yuko katika dini ya jamaa yake, na angalie mmoja wenu wa kumfanya rafiki. Kuna marafiki waovu na kuna kuogopa lawama. Hivi vitu viwili viangaliwe sana. Rafiki muovu anakuvuta kwenye uovu kwa asilimia zilizo nyingi, na wako watu wanashindwa kufanya kheri kwa sababu wanaambatana na waovu. Kuna watu wanashindwa kuingia msikitini kwa sababu kundi lake analotembelea lote la matari kwa salati, na wengine waovu zaidi. Wako watu wa namna hii. Cha kutahadhari sana, jaribu kutafuta suhbatu saleh, rafiki na jamaa mwema, na mchagulie mtoto wako. Hakiki mtoto wako anakuwa na nani? Nani yuko karibu? Je, aliye karibu ni mtoto mwema? Anatoka katika nyumba ya watu wema? Kama si hivyo, kuwa macho sana, atavutwa mtoto, atakwenda kabisa. Upande wa pili kuhusu lawama katika kheri, yani mtu anashindwa kufanya kheri kwa sababu fulani atanilaumu, fulani bwana hatapenda sana hiki nilichokifanyia, mpaka imefika mahala. Waislamu, kuna mambo yanajitokeza kwa baadhi ya ndugu zetu katika imani, yanasikitisha kabisa. Wallahi kheri, kuna watu wanafanya kheri zao, walilahi alhamdu, na kuna mtu mwingine kashikiwa, hawezi kufanya kheri mpaka mtu fulani na mtu fulani afanye, na mara nyingine anadanganywa. Matashi ya huyu anayemuongoza anamuongoza vibaya kabisa. Mcheni Allah wale wenye kufanya kheri, alafu kuna mtu anapindisha mbele, huyu mtu na yeye amche Allah. Bali kibaya zaidi, mpaka inafika mahala taasisi hizi ni kheri kwa Waislamu na ni neema, lakini leo mpaka alwala walbara, watu wamekaa kitaasisi. Hii ni taasisi gani? Ni hii. Wewe uko kwangu, ndio wewe tutafanya kazi nawe kwa sababu ni taasisi yangu. Una chochote cha kheri nitasaidia. Taasisi ile hapana. Taasisi hizi lengo ni Uislamu. Vipi leo tumefika hapa? Na hata kama wewe ni mwanachama wa taasisi fulani ukasikia umesaidia, ima ni shule au ni madrasa au ni dai umemsaidia, hahusiki na ile taasisi, wewe unapata lawama na unaweza ukaangikwa, ukatungikwa, ukawekwa pembeni kabisa. Tunakwenda wapi hivi? Tunakwenda wapi? Na tunakoelekea si mbali, mpaka kuozeshana, tutakuja kuozeshana kitaasisi tunakokwenda mbele. Tumche Mungu. Na nyinyi wasomi, nyinyi ambaye ndio mmesimama mstari wa mbele, mcheni Allah. Wacheni kuwagawanya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hawa ni mamoja. Ikhtilafu ndani haitokosekana, lakini hawa ni mamoja. Wacheni kupora watu mkaweka pembeni, mkasema sisi ni watu fulani, hawa ni watu fulani, na kukatana pande, mnaurudisha Uislamu nyuma. Na mara nyingi ni maslahi binafsi yanawasumbua. Ifike mahala hawa waumini tuwaonee huruma kama alivyokuwa akiwaonea huruma Mtume, waje kwenye haki. Sio sisi tunaolingania tupambanie wafanyabiashara na matajiri, mtu awe mfukoni kwako, kwa sababu wewe utakuwa ni muovu sana. Wewe unawagawa watu ili uwe nyuma yako kuna watu wenye uwezo. Hili limeanza kudhihiri na kasi yake ni kubwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na jambo hili.